Kama mlivyomsikia The Big Julius amefafanua jinsi ambavyo anafikiria na anaona, lakini naomba nikuulize swali lingine, labda ni la mwisho, kwamba wewe una imani ulionayo kwa habari ya mahali gani unaabudia, ikiwa ni msikitini ama kanisani.
Yes.
Lakini sasa ulishawahi kuwa kanisani, labda kanisa mfano lina watu 300 au 400. Katika ile jamii ya watu 300 unaweza ukaona mlemavu labda mmoja.
Yes.
Kwa jinsi unavyowaza wewe, ni kweli kwamba jamii yote ile iliyoko ndani ya kanisa haina watu wenye ulemavu ambao wameachwa majumbani?
Yeah.
Hiyo kwa namna moja au nyingine, kabla sijaja kwenye swali, inamaanisha kwamba mlemavu hana haki ya kuabudu, hana haki ya kusifu. Kwa Wakristo tunasema kusifu labda na kuabudu. Kwa Muislamu anasema labda ni kuabudu pia na kuishi maisha ya kumcha Mungu, si ndio eh? Kwenda msikitini kuswali na vitu kama hivyo. Lakini kanisani tunakwenda kuswali vile vile, si ndio? Lakini mbona hatuwaoni watu wenye ulemavu katika malango ya makanisa na misikiti? Mi binafsi kiukweli, The Big Julius, mtu mrefu kuliko wote Tanzania, natamani sana kuona watu wenye ulemavu wajichanganye, wachanganyike na watu wasio na ulemavu ndani ya kanisa au ndani ya misikiti.
Sawa.
Lakini natamani nione sasa, kama tunasema mashehe, wako wapi mashehe wenye ulemavu? Kwamba wameumbwa tu wazima ndio wawe na kitu cha kuonyesha kwenye jamii ama kufundisha jamii kwa habari ya mahusiano ya Mungu na binadamu, si ndio?
Yes.
Na makanisani vile vile nataka kuona wachungaji, mapadri. Sasa hiyo inanipa majibu moja kwa moja kwamba jamii hii inatengwa, jamii hii inanyanyapaliwa, imenyanyaswa, imesahaulika, haikumbukwi tena kwamba ina kitu ambacho inaweza ikaonyesha jamii. Wewe kwa mtazamo wa kiimani wa mtu mwenye ulemavu, unaichukuliaje na unamwambiaje huyu mzazi ambaye anaamka asubuhi kwenda kanisani na yule ambaye anakwenda Ijumaa msikitini kuswali, anaondoka akingali anajua kabisa na mtoto ambaye ni mlemavu, naye anaufahamu. Of course kuna ule ulemavu ambao mtu haelewi chochote, labda niseme tu labda ni zezeta, si ndio? Lakini kuna ulemavu ambao mtu tu hana viungo, lakini ufahamu wake uko kamili.
Sawa.
Sasa unawaambia nini wale wazazi ambao wanaondoka na kuacha watoto majumbani, ukizingatia hali ya sasa hivi jinsi ambavyo imekuwa mbaya, dunia imebadilika, watoto wanaparanganyika na familia na wanakuwa watu wabaya, wanaingia mitaani, wanafanya uhalifu. Wazazi wale wanaoacha watoto majumbani unawaambia nini?
Kwanza kabisa hilo sio jambo zuri. Alafu sisi sote ni binadamu na binadamu tuna mapungufu mengi, na watu wengi naweza nikasema ni kusudi, sio kwamba wajui, ni kusudi. Sisi tunajisahau sana, tunajisahau maana yake kwamba unakuta mtu au familia au jamii fulani ina mlemavu ndani. Yaani sijui sisi watu wa Kiafrika sijui tuna tatizo gani, ni tofauti na wenzetu waliotutangulia. Wenzetu waliotutangulia kidogo wanasapotiana kabisa. Umeona mtu akiamua kumsapoti mlemavu anamsapoti na wanaonekana. Na walemavu wa huko wamepiga hatua zaidi kwa sababu wameonyeshwa njia, wameshikwa mkono, wameinuliwa. Lakini huku kwetu mtu akipata matatizo, aidha amepata ajali, ameparalyze au amevunjika miguu au mikono, tayari ashakuwa mlemavu. Mtu ukimsaidia mwezi wa kwanza, wa pili, miezi mitatu, unakuwa unamchoka ule mtu. Yaani sisi tuna hiyo hali ya kumchoka mtu mapema, ikiwa bado yeye ana uhitaji wa msaada wako au msaada wetu zaidi na zaidi. Sisi hiyo hali tunayo pia. Kuna hao watu ambao wameongelea kwamba leo anaenda kwenye ibada peke yake, kuna mtu amemwacha ndani, ni sawasawa na bure pale anapoenda ibadani na unamwacha mtu ambaye pengine ungempeleka kwenye ibada pia na yeye angepata baraka za Mwenyezi Mungu, huendi kufanya chochote kanisani. So mimi ningewashauri kwamba pia wawapeleke sehemu za ibada, kwa sababu kuna vitu vingine vinawatokea walemavu sio kwa kupenda, na kuna vitu vingine ni nguvu za giza, pengine ukimpeleka pale anaweza akapona. Umeona? So ni jamii tu kubadilika na kutambua umuhimu wa walemavu. Yeah.
Ndio. Ndugu mtazamaji, Madam Dina, sauti ya watu waliosahaulika. Kama mlivyosikia maelezo ya mgeni wetu, ameeleza kwa kina, nafikiri mmemwelewa. Kwa hakika mmeona jinsi gani anaguswa na jamii ya watu wenye ulemavu, hususan katika kuibua vipaji vya watu wenye ulemavu. Madam Dina, sauti yangu hii naipaza na natamani ifike mbali. Utakapoisikia, jaribu kushirikiana na mimi kwa sehemu moja au nyingine. Kama una mtoto mlemavu, mwenye ulemavu, hebu tumia namba zangu za simu, nipigie moja kwa moja, nitawajibika kutafuta undani wa namna gani naweza nikafanya kumpata huyo mtoto ama kijana ama mdada kwa ajili ya kuja kuzungumza naye na kuangalia ndani yake kuna nini, kwa sababu naamini kabisa kwenye nafasi hiyo Mungu ameniweka na anajua kwamba ninaweza, kwa kuwa anayenitia nguvu ni yeye, na ana imani kabisa hii safari kuna mahali itafika na watu wataweza kuona siku ya siku vipaji vimeibuliwa kwa wingi kwa walemavu walau wa hapa Tanzania kwa kuanzia. Lakini lengo ya maono haya ni kufikia sehemu kubwa ya walemavu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tushirikiane, wazazi mnaowaficha watoto ndani, hebu wafichueni watoto wenu wana vipaji. Tunatamani kuona wakifanya vitu vikubwa, wakibadilisha historia za maisha yao kupitia vipaji ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Lakini nyie watumishi wa Mungu, wachungaji, mapadre, mashehe na watu wote wa dini na viongozi wote wa dini, nawaomba tushirikiane katika zoezi hili la kugusa maisha ya watu wenye ulemavu ambao kwa hakika ninajua kwa kufanya vile tutakuwa tumegusa mboni ya jicho la Mungu, kwa sababu binafsi neno la Mungu linaniambia anayemkopesha Mungu, anayemsaidia maskini kamkopesha Mungu. Kwa hiyo mkopeshe Mungu kwa kugusa maisha ya mtu mwenye ulemavu zaidi sana katika kuibua kipaji chake, ili naye katika maisha anayopewa hapa duniani aweze kumtumikia Mungu kupitia kipaji chake. Sio tu kumtumikia Mungu, lakini kile kipaji chochote anachokifanya, ikiwa ni uimbaji, ikiwa ni ushonaji, ikiwa ni karama yoyote ambayo mtu amepewa, yani mwimbaji, mshonaji, viko vipaji vingi, si ndio eh?
Mwigizaji,
Mwigizaji, wako makomedian wazuri, lakini walemavu, wacheza mpira.
mcheza mpira.
Iko michezo aina mbalimbali mtu mwenye ulemavu anaweza akacheza, siku ya siku kipaji chake kikapendwa na watu, akapata washabiki wengi, na kupitia mitandao na teknolojia sasa hivi akaweza kuibuka na kuwa mshindi. Hivyo nakushukuru sana kwa kuwa umenisikia, na nina imani kwamba tuko pamoja katika safari hii ya kuibua vipaji kwa watu waliosahaulika. Tumekuwa na mgeni wetu The Big Julius katika media hii pendwa ya Jilunge. Basi nikushukuru sana Mr.
Yes.
Julius, na nikukaribishe tena wakati mwingine ukaribie mahali hapo, kwa sababu safari ndio imeanza na mfikishaji wa hii safari ni wewe.
Asante sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Ndio.
Tunategemea mawazo yako, mchango wako, na uwe balozi wetu wa hakika na kweli.
Asante. Asante sana. Asante, mimi niseme tu na nashukuru sana, tuko pamoja.
Asante sana, karibu.
Nashukuru.